Na kikubwa ili kuzuia ni kuendelea kuwaomba wananchi katika maeneo hatarishi. Tunawaomba sana, mtu akijiona yuko kwenye eneo hatarishi aondoke. Maji hayana mchezo.
Mpaka Ifakara kilomita 150 haifikiki, imekatika na haina njia. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Na bila barabara hii, Mheshimiwa Waziri, wananchi kati ya jimbo la Ifakara na Mlimba ambao zinatengeneza wilaya ya Kilombero hawana namna ya kufika. Changamoto ya pili, Mheshimiwa Waziri, kutoka hapa tulipo mkono wangu wa kushoto treni ilidondokewa na udongo, landslide. Kutoka hapa kwenda Makambako haiwezekani. Treni imekatika kwa makarabati, hatuna usafiri wa treni. Kwa Mheshimiwa Waziri, hizo ndio njia mbili pekee, ndio njia mbili pekee za kufika. Tunamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameridhia mambo mawili. Moja, alituma ndege kuokoa watu waliokwama, lakini ameruhusu treni ya Tazara kwa jina lingine Mwakyembe kuanza kuwabeba abiria. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Waziri, jambo la tatu, kutoka hapa kwenda kata ya mwisho inaitwa Masagati, barabara imekatika, hakuna njia. Watu wa Masagati pamoja na Utengule kwa
Waziri, si hatuna maneno mengi, tunaomba tu tusaidie kitu kimoja, dharura ya Mpanga. Hamna cha pikipiki, hamna cha gari, magari tumeambiwa mpaka mwezi wa 7. Yaani tunaomba tu emergency Mpanga pale tukitusaidia, wamama wote tunaotuona tunalima Mpanga, hatuwezi kwenda, mazao yameenda, yaliyobaki tunashindwa kwenda kuyaokoa.